Karibu kwenye story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course, always unajua kile ambacho kinafanyikaga. Daily ukisubscribe channel yetu pale utakuwa una enjoy ma story makali yote ambayo tunadondosha hapo. Leo tunapiga story na mmoja ashikaye vipaji vingi sana. Of course mtangazaji, msanii, voice over, ana vitu vingi sana vingine atamalizia mwenyewe baadaye. Au vinaitwa Peace the President. So nikaona leo tuhusike nayo kwa sababu always maisha na muziki, muziki na maisha. Kwa kwamba ukitaka kuenjoy zaidi lazima ufurahie kile ambacho unakuwa unakiona. Mzee ni aje?
Eh bana, kama kaa bro.
Wema?
Salama kabisa.
Bwana kama kiza kinene hivi, sema tukaona sio kitu. Basi huyu jamaa sema bana.
Yeah.
Stories zimekuwa nyingi sana. Huyu jamaa mimi nataka tugusie vitu vichache. Huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao walianzisha ile project ya My Ex. Ilikuwa ina trend sana pale YouTube, unajua mlikuwa mnaiona. Huyu jamaa aliingiza ile voice over kwenye ile filamu, kipande cha filamu cha Girlfriend ya kwa TID, of course GK. Yeah, tunafahamu hiyo filamu ilikuwa imetrend sana kipindi cha kuanzia miaka 2003 kuja hapa. Washikaji wote ambao wanafuatilia muziki najua mlikuwa mnaijua ile movie. Sasa kuna kipande cha Kiingereza ambacho kilikuwa kinatembea. Jamaa ndiye alikuwa amekiingiza huyo hapa. Sasa nikaona tumtafute tupige naye story nyingi sana, lakini pia about life kama ulikuwa unaona clip zile jamaa anakuwa anazifanya. Mzee wangu, ni aje?
Yeah. Salama bro.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Nataka tuanzie pale ambapo uliingiza sauti kwenye movie ya Girlfriend.
Yeah.
Kipande kile.
Yeah.
Idea ilikujaje?
Mimi unajua nikiwa nakaaga home nini na kuwa napenda kufanya vitu vya tofauti.
Yeah.
Sasa nikasema mimi napenda kutumia sauti. Nifanyaje hapa? Kwa sababu unajua Kiingereza mimi nakipenda.
Yeah.
Na lugha mimi naipenda yani. Sasa nataka kuifikisha lugha watu wajue kuna kitu kizuri kwa Peace kuhusiana na lugha. Nafikishaje kwenye mazingira yangu mimi ya kientertainment?
Yeah.
Kwa sababu siwezi kutangaza Kiingereza, unaona, kwa sababu ya media zetu unajua. Siwezi.
Unasikiliza mwenyewe.
Ne, sasa okay, na deliver vipi? Nikirekodi kitu cha kawaida cha Kiingereza kita no, hakifiki. Okay.
Oh, yeah.
Girlfriend ni movie ambayo ilipendwa sana.
Sana.
Sana sana sana, maisha na muziki it was better kinoma.
Yeah.
Nikasema okay, ngoja nijaribu kuchukua sauti na hiki humu kwenye hiki clip kidogo kifupi, nione kama kinaweza kikatoboa. Labda watu wakasema wakapenda hiyo idea, afu atampenda aliyofanya, afu atapenda kitu ndani ya mtu aliyefanya.
Yeah.
So idea ilikuwa hivyo, nikafanya na kweli kilimove sana.
Kaja hicho.
Ikaja hivyo mzee.
Da, noma sana. Wakati imefanyika kile najua kuna watu ambao walikuwa wanafananisha maybe watu tofauti tofauti kwamba inawezekana kawa huyu, inawezekana kawa huyu, inawezekana kawa huyu. Mimi wakati nikisema mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa nakufanya nikamwambia wewe, yeah, this is a Peace the President. Sema sikukupigia simu. Najua kilikuwa kimefikia wahusika kina Mona Lisa ambao walikuwa kwenye ile movie, kina TID, kina GK, au kupata nafasi ya kutafuta na hao jamaa.
Yeah. TID. Yeah. Yeah. Actually kwanza nashukuru GK, AY, somebody like AY na TID waliposti wote. Waliposti. Lakini hapo unajua Bongo kuna ile appreciation fulani waga hawatoagi.
Hawatoi. Okay.
Unajua sijui hawakujua, sijui ni vipi. Lakini few days zilienda, siku kadhaa zilienda mbele, nilikutana na moja kati ya ni director of course ambao wa movie za kisasa hivi.
Okay.
Akaniambia, Peace, mbona nakutafuta sana? Pigia sana, mbona hushiki simu? Nikamwambia mnitafuta, mbona hujanitafuta?
Yeah.
Akaniambia bana, tumekutafuta, tumepata namba yako kwa sababu tumekutana ile clip, GK anataka ile kitu ifanyike full.
Okay.
Umeona bana? Kivipi? Hem, ngoja kwanza tumcheki GK hapa. Nikaja kwenye gari yake tukawa tunamcheki GK. Bana Peace vipi, 1 2 ilikuwaje? Kaambia bana, mimi hamjanitafuta. Kaambia mwanangu kuna begi la hela jingi sana lilikuwepo mwanangu.
Oho.
Unaelewa vizuri? Ngambia sasa tunafanyaje? Kaambia mwanangu kuna mtu kwa tunamwambia mtu amesema ndo yeye.
Shapita.
Alafu tumempropose kama kazingua fulani kapotea, alafu ndo apokee simu. Tukajua ndo wewe. Kaambia no mzee. Sasa tumeikuta sehemu nyingi tukamconsult mtu akajua. Kaambia no. Kwa tunafanyaje? Hem, fanya kingine. Nikafanya kingine, nikawatumia.
Ndio.
Basi mwanangu wetu tunafanya fanya hiyo ikateleza hivyo.
Oho.
Serious baadaye sema tu yani Bongo unajua kuna si kuna nini yani.
Yeah.
Lakini shifter watu wanafanya hizi Uber sijui nini. Mimi nimecheki, amenicheki hadi director wa kampuni. Anicheki yule mama Ramata.
Okay.
Kanita kwenye hoteli yake tumepiga story sana. Umeona? Yaani people wanajua kabisa this hiki kitu hiki ujue.
Okay.
Wanajua hiki kitu lakini I don't know sijui nini kwa kizito fulani hivi ku appreciate kitu fulani yani.
Oh, hapa katikati kuna watu hapa.
Kuna watu fulani hapa katikati hapo wanakuwa wagumu hivi kutoweka tobo liwe sawa hivi.
Okay.
Lakini it's all good yani, unajua kwa sababu hustle siku zote zinahitaji speed.
Yeah.
Kwa hiyo inafika level, ikifika watu wakiunderstand nini hiki,
Lakini unajua ukiwa na boss, boss anafuata sana maelezo ya chawa. Inawezekana chawa asiwe mwanao. Kwa hiyo ukifika kule anakukandia sasa, au bwana achana naye huyo.
hivyo sasa, hivyo namna gani nini. Kwa of course na hiyo kitu ya machawa na nini, of course najua ina happen sana mjini.
Mm. Yeah.
Na juzi tu kuna mtu kaniambia, unajua mjini mwangu unaweza kuona kitu kizuri, lakini ukiwa hauna mtu fulani hivi hivi hivi, mtu fulani hivi, ukiwa hauna yule jamaa yule, yeah.
Wakati hapa wenyewe wanaita mtu wakati.
Kwa hiyo ndo tunatafuta watu wakati hivi nini, alafu wafanya sasa hiyo tena ya kitu kama hicho mzee.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu pia project ya My Ex. Project ambayo ilikuwa mimi nadhani project bora sana kutokea project za TV ambazo zilikuwa Bongo.
Yeah.
Ukiachana na vitu vingine vingi ambavyo shafanyika watu huko nyuma, lakini project ya My Ex ilikuwa ni project ambayo iko unique, lakini ikapotelea ghafla. Sijui kama kuna wengine ambao watakuwa naikumbuka. Mimi naikumbuka sana kwa sababu nilikuwa nafuatia sana vitu unique. Nikaiona kwa huyu jamaa, lakini ikaja ikapotea, sha, haionekani tena.
Yeah. Yeah.
My Ex ilienda wapi?
Bwana bwana bwana. Okay. Kwanza My Ex kama nilivyosema ilikuwa ni a project unique, idea tofauti sana na nini. My Ex nilistopisha mimi mwenyewe kwa sababu ya production. Vile ambavyo ilikuwa inafanyika watu walikuwa wanaiona YouTube na wakaipenda kwa namna hiyo walioipenda, lakini vile sivyo kabisa ambavyo mimi nilikuwa nataka ifanyike.
Yeah.
Kwa sababu My Ex plan yangu ilikuwa ni production moja kubwa nzuri ambayo
Mm.
Madaktari wapi?
ishtue yani.
Okay.
Unajua kwa sababu ilikuwa ina season episode 3 kwenye season
Hamna na homa.
Mm.
moja.
Mm.
Unaongea na mwanaume, unakuja kuongea na mwanamke, afu unakuja kuongea nao wote.
Yeah.
Sasa ile ni project ambayo zile linki zake mimi nitakiwa ziwe amazing. Yaani ile wanakutana kuna matukio fulani kwa nayataka yatokee. Unaelewa vizuri.
Mm.
Mimi mentor wangu au mtu ninayemwangalia kwenye mambo ya creation na creativity ni Tyler Perry.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo napenda jamaa anavyofanya kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilikuwa naiwaza kitofauti My Ex, sio vile yani.
Mm.
Kwa hiyo ni baada ya kufanya kwa kiwango cha chini cha production, nikaistop kwanza.
Mm.
Then nikaingia kwa watu wanaodili na mambo ya copyright COSOTA, nikafanya registration. Sasa the aim au lengo kubwa ni turudi kwa ukubwa sasa My Ex ile ambayo mimi nilikuwa naiwaza.
Okay.
Lakini this time hopefully itarudi kwenye TV.
Oh yeah.
That's what's up.
TV ya kawaida jamani, My Ex. Show moja nzuri sana. Mimi nilikuwa naipenda sana kwa sababu ilikuwa inanivutia. Japo nakwambia sio vile ambavyo yeye alikuwa anaitaka. Nataka turudi kwenye About Life.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho always kinafanya pale Instagram, lakini pia watu wanakuambia bwana, hao motivation speaker wanakudanganya sana. Watu moja mbili tatu. Peace kaingia huko. Peace ana utofauti fulani na motivation speaker ambao wao wanatuasa kwamba inabidi ufanye hivi.
Yeah.
Yeye yuko na utofauti. Nataka nijue hichi About Life, mapokezi yake, the way ambavyo una create vile vitu vyako, ugumu gani ambao unapata?
Kwanza about life, umeona hilo jina?
Mm.
Ni maana yake kuhusu maisha.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa vitu kwenye maisha huwa haviishi. Unielewa vizuri? Kwa hiyo ugumu wake haina ugumu, ila inatakiwa tu utumie akili. Yaani uwe shabiki wa kutumia akili. Unajua kuna mtu sio shabiki kabisa wa kutumia akili, anapenda mseleleko tu.
Mm. Yeah.
Lakini yani mimi ni shabiki wa kutumia akili.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu inahusiana na maisha, it's all about life.
Mm.
Basi haina ugumu sana tu ukiwa unatumia akili. Lakini pia About Life ni project ambayo ina lengo la kummotivate sasa kijana ambaye yupo kwenye haya maisha. Sababu kila mtu anaishi, yupo kwenye maisha bro. Kwa kila huyu mtu anaishi, na maana lengo lake au dhimu yake ni kuendelea kuishi vizuri of course.
Mm.
Kwa hiyo My Life ni kumkumbusha kijana kwamba haya ni maisha,
Mm.
Namwaga maji kila mara.
na ukicheza vibaya na kuumiza. Ukicheza vizuri, kwa sababu nakumbuka kama moja ni juzi tu niliongea kwamba usimkatishe tamaa mshikaji ambaye anafeli mara nyingi na anaendelea kufeli, sababu kila anapofeli, anapoanza tena anaanza na experience kwamba jana nilifeli kwa sababu ya kile.
Yeah. Mm.
Wanapoanza tena haanzi upya, ujue huyo mtu anaanza upya akiwa anajua kwamba nilifeli jana sehemu fulani.
Yeah.
Unaelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo About Life it's motivation. Utofauti wangu ni kwamba mimi nataka niongee ukweli. Mtu asije kuna kitu kimoja kizuri sana amekiandika Brother Skywalker leo.
Mm.
Kuna watu wana motivate, alafu kuna watu wanafanya panicking. Yaani unampanikisha mtu. Kwa hiyo ma motivation speaker, mnapokuwa mna motivate watu, msimfanye mtu apaniki, arukie likitu, sawa, akaja kuumia.
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu honestly, kwa sababu usimmotivate, kwa sababu what's the point? Kuna umuhimu gani wa kuwa motivational speaker afu wewe huishi yale unayomotivate?
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo tusiwa kwa sababu mtu anaweza kumwambia bwana mwanangu, acha kazi yako, fanya unachokipenda.
Hamia huku.
Na mimi kile unachokipenda wewe, unapenda wewe kuendesha gari wewe. Achana na mambo yako ya kazi, Huyo mtu amejipanga vipi kuachana na kazi yake?
Mama yake ndo ananiambia.
Kwa hiyo usimmotivate mtu Arukie kitu tu ovyo. No, watu wengine wana panic, wanafanya maamuzi mabaya, motivation haimsaidii chochote na kumfelisha kwenye maisha yake. Kabisa yani. Kwa hiyo kwa hata tunaosikiliza motivations, ndio maana wako wengi na kuna wengine wanakinzana kabisa.
Oho.
Unaona huyu ana motivate hiki, alafu hicho hicho kimegeuka upande huu kina motivatiwa vingine tofauti.
Wewe usiwe bana.
Kwa hiyo lazima uwe mtu na research, uwe unaangalia, okay, this is what, na wewe pia una akili yako tofauti na mtu anakuambia, lakini una akili yako. Angalia what you do, unafanya maajabu
Kuna watu ambao wanafanya motivation speaker lakini hawana research.
kabisa. Kwa sababu unajua watu wanahisi kama kuongea ongea tu. Kuna elimu, unajua mimi bro, na honestly nimeenda shule kwa sababu ya kuwa na akili kubwa ili nikiwa na motivate mtu niwe na kwa nini na motivate huyu mtu. Mimi nimesoma emotional intelligence, jinsi ya kugundua hisia za mtu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama nimesoma emotional intelligence, najua kabisa wewe, vijana wengi wa rika fulani wana tatizo fulani la kiakili.
Au labda yuko mitandao bora sasa hiyo kabisa. Kweli.
Yaani hiyo ukatae kubali. Yaani bro, sisi kwenye rika tulio hapa kuna shida moja kwenye brain yetu wote tunafanana.
Mm. Okay.
Au alikuwa hajaunganisha, alishindwa kuunga.
Kwa hiyo lazima kuna motivation za namna fulani.
Itakuwa alishindwa kuunga.
Kuna shida gani hapo? Umesema kuna shida hapo. Kuanzia miaka mingapi? 18 mpaka 35?
Kipindi cha kuhaso yani. Unajua 18 18 bado. Kwa sababu 18 si yani unajua umekuwa lakini bado unaweza kurudi kwa mama akakuelewa.
Hujaanza kuaswa hapo. Mm.
Hii simu ni rahisi kusema, watu wanachanganyikiwa wasamiache kurudi nyuma
Kuna umri fulani unafikaga 24, 25 hivi, 23,
Oh, unaenda
tu.
4, 5.
unaipanda 30 ile.
Kwa sababu wewe mwenyewe pia unaanza kujiona kama mimi mbona sio mtoto.
Yaani ukibonyeza kwa mfano kama ile urudi nyuma lazima ubonyeze hivi.
Yaani kuna muda wewe unajikataa kwamba no, I gotta, unajua zile.
Kwa hiyo kubonyeza lazima.
Ukitaka kufuta message pia kama umeandika unafuta na hivi.
Kwa hiyo kuna shida fulani.
Na hiyo
Na mtu kwenye umri huo asipokaa
Yaani ndio ya kufuta.
na message zile za
vizuri,
Mm.
ndani
wengi huwa ndo wanapotea hapo, kwa sababu kunakuwa kuna chronic stress.
Za kuandika.
Okay.
Stress kubwa ambayo inaweza anxiety baadaye huyu mtu anaweza hata akaanza kutumia madawa kwa sababu anatamani maisha ya
Yaani hii inatumika kama ila au ya kurudi nyuma.
Sasa inasumbua kwenye bando.
social media kwenye umri huo sana.
Bando nani kwa nani kianza
Unajua social media ina
Mm.
hapa yenyewe.
side mbili, eh?
Yeah.
Unajua zile, yani yeah.
Yeah.
Sasa mtu anatamani maisha yale kwa kipindi hicho.
Itakuwa tuna.
Okay.
Unaona vijana wenzako kama wewe wanaishi maisha fulani ambao wewe hauyaishi.
Mm.
Umeelewa?
Unawatamani wale.
Alafu wewe una hustle kinoma. Umeona bana? Kwa hiyo muda huo ndo watu ambao huwaga wanapoteza. Kwa hiyo kuna tatizo moja la kisaikolojia watu vijana wengi wenye umri huo huwa wanalipata. Umeelewa? Kwa mtu anaanza kuanza kutumia madawa, anaanza kuwa anatoka nje ya mstari, anaanza kuwa anafuata vitu ambayo labda amehaso hajatoboa nayo kwa kipindi hiko.
Bana.
Lakini ukivuka hapo, baadaye una chill sasa, akili inakuwa
Mm. Ndio mimi.
hivi, ngoja nitulie kwanza.
Okay.
That's what.
Azito hapo. Nataka tumalize kitu kimoja cha mwisho. Ulihama kutoka kwenye mainstream kuja kwenye digitali wenyewe kwambia online. Online ya kwako, of course, Moro Online.
Yeah.
Jamani, hapa tuko na Owen wa Moro Online. Kitengo kingine hicho vipi?
Yes sir.
Mara ya kwanza nikutambulisha kama ni presenter, of course, nikutambulisha kama ni rapper, lakini sasa hivi nakutambulisha kwamba sasa hivi ni Owena. Owena wenyewe wanasema Owena, si ndio?
Oh no, yeah.
Owena wa Moro Online. So yeye na Kusaga za kakaa hapo akajadili vitu. Kwa sababu
Big Joe.
lakana bijua najadili vitu hapo, Madam Ayeta mnakaa mnajadili vitu hapo. Kwa sababu always unajua wako wote side hiyo. Kibiashara, yeye ni mfanyabiashara. By the way, nataka nijue wakati unamshawishi for first time boss wako wa ile radio ambayo ilikuwepo kwamba nataka ni move nije na radio yako. Cha kwanza najua alikuwa na wewe ni media, of course ni competitor kwa sababu unaenda kuwa na media yako.
Yeah.
Takaona matangazo hapo vipi?
Yeah.
Cha pili, kuna pengo linaachwa hapa na huyu huyu mtu, alafu cha tatu inawezekana huyu mtu akaondoka na watu wake ambao alikuwa amewatengeneza hapa, alafu akahamishia upande wa pili.
Tachukua watu fulani, yeah.
Nataka jua ugumu ambao ulikuwepo wakati una shift kutoka kwenda.
Okay bro, yani hapo haikuwa rahisi kabisa kama unavyosema mwenyewe, kuna ugumu mkubwa kwa sababu unajua kwanza ni kitu ambacho nimezoea kukiishi muda mrefu, unajua media nimekuwa muda mrefu sana nini. Lakini kwanza kuhama kwenda kwenye FM kwenda kwenye online, hiyo ni kwenda kwenye future. Sababu online ni future bro, unajua ndio maisha yanahamia huko yani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nilikuwa tu ni wakati sahihi, lakini pia haikuwa rahisi kwa sababu tunaishi na bosi wangu kama mtu na mdogo wake. Yani amekuwa brother sana yani, unajua zile mpaka unajifikiria yani da, unamwambiaje, unatokaje, unamhivyo eh.
Nakimbiaje huyu?
Lakini nilikuwa hamna namna, na mimi nilikuwa nishafikia kwenye level ya kuona independence. Yani sasa unataka kutoka nyumbani kwenda kuchukua geto lako.
Alafu mzazi anakuambia kaa.
Bado bana kaa. Lakini kuna kipindi yani akili inagoma yani hapana, mimi narudi nyumbani nasubiri wali wa bi mkubwa yani unajua inakuwa kama inakusumbua hivi. Umeona bana.
Kirudi geti limefungwa.
Ukirudi geti limefungwa uanze kuingia mshua afu narudi mida mibovu sababu umezoea kwenye mbanga zingine ukafanye huko.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwanza niliangalia opportunity ya kwenda online, nikaona iko sawa. Nikaangalia watu wa kunisupport kwenda online.
Wapo.
Wapo.
Sababu sio unatoka tu mzee, kuna finance inatakiwa hapo kubwa ujue. TCRA wenyewe wanajua ujue, mtonyo wanaotupiga YouTube wanajua ujue. Kabla tena kabla kabisa wanataka hela yao, umeona bwana.
Okay. Eh. Bana.
Kwa hiyo hela ipo, au sio? Kwa hiyo okay, sawa, unafanya kazi na nani?
Mm. Ndio.
Umeona bwana, inakuwaje kuwaje?
Mm.
Kiukweli nashukuru Mungu bro, nilikuwa na support nzuri sana.
Okay.
Support nzuri, of course kwa ofisini haikuwa sawa sana kidogo, kwa sababu unajua mtu unaondoka unaacha pengo nini. Yaani kiukweli hiyo haiwagi nzuri. Kila mtu anafahamu anapohama kwenye media. Kuna maneno mengi yanazungumzwa na watu ambao hawajui kisa, hawajui. Wengi wanazungumza vya kwao. Umeelewa? Lakini mimi na mkurugenzi wangu na managers wangu na watu wengine wa karibu wanajua situation nzima ilimalizika vizuri. Na nikwambie tu watu ambao hawajui, mpaka leo naendaga nafanya hadi interviews za kuhusu media yangu kwenye media ile.
Pale. Eh. Okay.
Juzi nilikuwa na tamasha.
Yeah. Friendship. Yeah.
Juzi nilikuwa na tamasha.
Yeah.
Nimeenda kufanya tangazo pale, nimefanya na interview pale. Kwa hiyo ndio maana unaona uondokaji wangu ulivyokuwa.
Mzuri sana huo.
Umeelewa? Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni makubaliano bana, mimi natoka bwana na hivi, alafu sisi we are human.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka, basi tukafanya vizuri, wakanisupport na wenyewe, wanasupport mpaka leo mpaka kesho.
Okay.
Media nyingi pia zinasupport media yangu, huwezi ukaamini. Media nyingi nafanya interview mimi, media yoyote nikiamua kuingia kufanya interview kwa ajili ya media yangu.
Ah. Okay.
Kwa sababu gani? Washikaji nimeishi nao vizuri way back. Media sio uadui.
Yeah.
Unajua vile tumeishi vizuri, tumefanya.
Mm.
Kwani mimi niko hapa, si niko kwenye media?
Yeah.
Lakini pia niona wa media. Na mimi niko hapa.
Hapo zote online.
Hapo zote online. Kwa nini? Love.
Eh bana, mjini hapo ukionekana kwenye geti la mtu mwingine kwenye
Ni kesi.
unakuta barua kesho ofisini. By the way, nataka kuna tangazo nimepita bwana, binti yule ananilio, anatafuta bwana wa kumuoa. Najua umekutana nalo hilo.
Bwana wewe.
Upo kwenye sekta hiyo ya kusaidia watu ambao kidogo wana akili zile. Ukikutana na mtu kama yule, ushauri wako wa kwanza ambao utampa kama Peace the President ambao umesomea hicho kitu, unajua kabisa akili ya mtu, utamwambia kitu gani?
Yeah. Kwani yule ana tatizo la kichwa? Nafikiri ana tatizo yule.
Ana tatizo?
Yule hana tatizo.
Eh?
Kwa sababu gani nikwambie?
Eh.
Kwanza bahati zeni wewe bana, maswali yako kuuliza leo. Yaani bahati, yaani swali umeuliza kwa nini?
Eh.
Jana nimetoka kuongea na mtu wake wa karibu sana mdada.
Eh. Okay.
Serious. Tena kanitumia hadi picha zake kabla hajaanza kuvaa hiyo nini.
Mjui Hiyo shela.
Unamjua yeye mtu wangu karibu nini? What's going on? Basi unajua mjini,
Ah.
unajua hizi vitu.
Ah.
Niambia kwa tunafanyaje sasa? Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kuna umri ukifika, kuna mtu anakuwa yuko tayari kufanya chochote ili kulevel na maisha ambayo anayaona kwenye mitandao.
Kifika.
Kwa sababu nikwambie bro, social media ni kitu kizuri, lakini kikitumiwa vibaya, sio kibaya tu watu sijui kufanya vitu gani.
Yeah. Mm.
Social media pia inasemekana ni source kubwa ya kuwapa watu stress iliyopitiliza.
Oh.
Unaelewa vizuri bro? Kwa sababu gani?
Yeah.
Wewe unatamani afu upati. Unafikiri unakuwaje?
Da.
Si unaumia?
Mm.
Kwa hiyo sister pia inawezekana kaona leo katrendi nani? Na mimi nitafute nani?
Na mimi nitatrend.
Na mimi nitafute nini cha kutrendi?
Yeah.
Katrendi si mama nani leo, mama J, si nini?
Mama J bwana.
Nitafute nini cha kutrendi? Kaamua kujipiga share. Na kweli si ana trend.
Yeah.
Si umeona? Kwa hiyo kama ana akili nzuri, kama ana management labda ambayo amemwambia afanye hivyo, wana convert popularity yake into business.
Mm. Mm.
Kwa atajitangaza, atatafuta labda mume labda fake na nini, ata hivyo tengeneze biashara nyingine. Lakini mtu kama yule hana tatizo.
Mimi nikajua na tatizo bwana. Big time sana bwana. Mimi nitampa Peace the President, of course, ana quotation zake kadhaa hivi ambazo anakuwa anazifanya. So nitamwambia hapa atapiga bwana baadaye. By the way ni kwamba kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia Huru Online Media. Of course mimi sio Tanzania, kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Unaweza kupita hapo pia ukaona majambo ambayo tuyapost hapo. By the way, kuna kitu kizuri sana ambacho kiongea Peace. Ukipita hapo pia najua utakuwa unakiona. So by the way, kila ambacho always unakuwa unakifanya kinaamua matarajio yako ya kesho. Mimi sio Peace, lakini Peace ndo anaongea about life, si ndio? Of course, nyuma kamera za Kapokemi, endelea kuenjoy kutazama Huru Online Media.